Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu siku ya Jumamosi. Tunaipata katika Injili ya Luka sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 9. Ni habari za Yesu na kundi la watu ambao walienda kumpasha Yesu juu ya Wagalilaya ambao walionekana kwamba wao ni wadhambi, wamefanya uasi, na Pilato akawapatia adhabu kubwa, akawaua, akawachinja. Wakampelekea habari hizo Yesu. Ndipo Yesu anakuja kuwaambia maneno magumu. Anasema kwamba mnadhani kwamba hao watu ambao wamepatwa na mambo hayo mabaya kwamba wao walikuwa ni wadhambi zaidi kuliko ninyi? Katika habari hii tunajifunza kitu kimoja. Mara nyingi sana twaweza kuwaona baadhi ya watu wengine wakipata majanga mbalimbali ya moto, majanga ya mafuriko, majanga ya vifo, magonjwa, ajali na kila aina ya majanga, tukadhani kwamba hao ni wadhambi sana, na nikajiona kwamba mimi ni safi. Ninaona uovu kwa wenzangu, lakini dhambi zangu mimi siziangalie. Nafurahia maanguko ya watu wengine. Yesu anakemea, anasema kwamba hili jambo ni baya. Nisije hata siku moja katika safari yangu ya maisha nikaanza kuangalia ubaya wa watu wengine nikajiona kabisa kwamba mimi niko safi, ni mdhambi. Yesu anasema kwamba na mimi pia nitubu. Amesema msipotubu na nyinyi nyote, yale ambayo hao wa Galilaya yamewapata na nyinyi pia yatawapata. Msidhani kama labda ninyi mko salama sana kwa sababu ya kwamba hamjapata. Na ni kweli Mungu anazuia baadhi ya mambo fulani yaje kwangu kwa sababu mimi ni mdhambi. Anazuia magonjwa, anazuia vifo, anazuia mabaya ili anipatie nafasi ya kuweza kutubu dhambi zangu. Ananipatia nafasi ya kuweza kuona wengine wakiwa wanaangamia ili baadaye nije nipige magoti, nijisafishe, nisije nikaingia katika hali mbaya, kwa sababu hawa watu wengine wanapopata mabaya hayo wanakosa nafasi ya kuweza kujiandaa kiroho. Mimi napata nafasi kila siku ya kuweza kukaa mbele za Mwenyezi Mungu na kuweza kufanya toba na kuweza kuungama. Mwenyezi Mungu, unioshe kabisa uovu wangu, unisafishe kwa ajili ya dhambi zangu, ili nitakaposimama mbele zako siku moja niweze kuwa safi, kwa sababu hatuwezi kukwepa swala zima la kifo, hatuwezi kukwepa swala zima la kutosimama mbele za Mwenyezi Mungu. Tutasimama. Na je, nitasimama mbele ya kiti cha hukumu nikiwa katika hali gani? Nilifanya toba? Nilirekebisha maisha yangu? Au ilikuwa kila siku kuweza kuangalia watu wengine wakiwa kwenye machangamoto na kuwasema vibaya nikienda mbele za Yesu? Na jambo hili pia la kwenda mbele za Yesu na kuanza kuzungumza habari za maisha ya watu wengine ni dhambi ambayo imelikumba kanisa sana sana hadi leo. Ninaweza nikaenda mbele za Yesu kwenye maombi, naenda kwenye ibada ya misa takatifu, nikifika pale muda mwingi nikizungumza mbele za Yesu juu ya mtu fulani, juu ya dhambi za mtu fulani, fulani kanifanyia hiki, Yesu mwangalie fulani, fulani amenitendea hiki. Situmie muda mwingi kumwambia Yesu, mimi ni mdhambi, mimi nimetenda dhambi, mimi nisafishe uovu wangu. Sizungumzi dhambi zangu, nazungumza habari za watu wengine. Yesu anakemea tabia ya kwenda mbele zake na kuanza kuzungumza habari za watu wengine. Na ndio maana anasema kwamba Mwenyezi Mungu alipanda mbegu njema ya mzabibu katika shamba, akawa anakuja mara kwa mara kuja kutafuta mazao katika hilo shamba asiyapate. Akatuma wale waliokuwa wakililinda wahudumu katika ile shamba, akasema kwamba nendeni muukate huo mti kwa sababu hauleti mazao ambayo ni mazuri. Wale watumishi wakasema, Bwana, acha tupatie muda tuweze kupalilia, tuweze kuwekea samadi. Vile vile pia labda katika maisha yangu au wewe tungekuwa tumeshaangamia kwa sababu hatutoi matunda yale ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kuweza kuyapata kupitia maisha yetu. Na malaika wameenda mbele za Mwenyezi Mungu, wamemsihi Mwenyezi Mungu, wamesema, Mwenyezi Mungu, usimkate huyu mtu, usimtoe hapo duniani, acha tumwekee mbolea na samadi ili aweze kukua. Mbolea na samadi ni kupitia neno la Mwenyezi Mungu unalolisikia kila siku.
La kuweza kujenga na kuweza kupatia matumaini, kukufanya utafakari maisha yako, maisha yangu yakoje. Ndio Mwenyezi Mungu anakupatia nafasi kama hii ili uweze kurekebisha maisha yako. Na baadaye anazungumza, anasema kwamba ukiona huu mti bado hauzai matunda, basi ukate. Mwenyezi Mungu atuhurumie, atusaidie tujirekebishe maisha yetu, asije akatukata kabla hatujafanya toba ya kweli. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.